Mume wa dada yake Diamond Platnumz, namzungumzia Jembe One, mume wa Esma Platnumz, ameandika ujumbe wa kusikitishwa na kile ambacho kimetokea kwa msanii wake Mavokali. Jembe One ni meneja wa Mavokali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao unaonekana moja kwa moja kama amemlenga Nandy au amemlenga Marioo. Ameandika, ndugu msanii, ulichomfanyia msanii wangu sio sawa. Akaandika, imagine msanii Mavokali amepitia wakati mgumu sana mpaka ameshindwa kutoa kazi zake kwa wakati. Sasa hakuna kitu kibaya kama mtu anajituma anakutumia kazi yake kwa lengo la kutaka mshirikiane, alafu unatumia idea yake kufanya na mtu mwingine, sio sawa. Wasanii, kama msanii mwenzio anakutumia kazi yake kwa lengo la kukushirikisha, kama hutaki mwambie tu, lakini haina haja ya wewe kujifanya mjanja kupita na idea ya msanii mwenzio ambaye na yeye anajituma kupata hiyo idea. Yaani mtu katumiwa wimbo Somebody na yeye kaenda kutoa hiyo hiyo Somebody kwa biti tofauti na melody. Sasa si ushamba? Komenti zimekuwa ni nyingi sana. Nimeona Pio Magic anamwambia pole sana meneja. Huyu anasema huu sio Ndina na Rioma kweli. Huyu anasema hapa bila hata wewe kusema mwizi tunamjua, hata ukipita kwenye comments utajua tu mwizi tunamjua. Huyu anasema shida ni jina la nyimbo au melody? Huyu akaambiwa ni jina, akasema sasa jina ni kawaida, hiyo sio lugha yetu. Huyu akamwambia Jembe One, mwenye hela sio mwenzako boss. Akaja kujibu hapa, hakuna cha mwenye hela hapo, ni kutaka tu useme uonekane vita, ila ukweli utabaki kwa ukweli. Huyu akasema huyu ni Nandy. Huyu mwingine akaja kumwambia sio Toto Badi huyo. Huyu akaja akasema utasikia chupa limeamka na uji. Unaona moja kwa moja amemlenga ukweli, akasema au sio? Huyu anasema ila Nandy, kama hizi lawama zimekuwa nyingi sana, na kama ni kweli acha bas, maana ukweli hatuujui. Huyu anasema ila sisi Wapare tunajiangaliaga sisi tu, tuna ubinafsi sana. Mwingine akasema sio wote, tusijisaulishe. Huyu mwingine akasema ogopa, alafu mtu anakuwa hajijui eti Mpare hela yake haitumiki zembe, ila yako anaipangia hadi matumizi na hawazi wala nini, ukisema anaona unamsingizia. Why? Huyu akasema anaitwa Mama Naya Kashabananga tayari. Huyu anasema kwa hiyo shida ni neno Somebody ama hadi maneno mengine, tupostieni na nyie hiyo idea yenu sisi majaji. Huyu akasema kama kweli alipewa hiyo idea na akaambiwa jina litakuwa Somebody na yeye akaruka nalo, ni ushenzi kabisa. Huyu anasema Mavokali wetu tulikumisi jamani, wameona kukuroga haijatosha na sasa wanakuibia jamani, idea sio vizuri. Huyu amemtagi Nandy, wengi wamemtagi Nandy na Marioo. Huyu anasema ni AI. Huyu anasema mafumbo ya nini, ungeongea moja kwa moja. Na ukiangalia Nandy kwa siku ya leo ametoa ngoma yake mpya inaitwa Somebody akiwa yuko na Marioo Toto Badi. Hii ni ngoma nyingine ambayo wanatoa pamoja, ukiacha ngoma ya Tonge Nyama ambayo waliimba pamoja, umeona bana. Na pia ile ngoma pia nayo ilipataga matatizo hivi hivi Tonge Nyama, unakumbuka Mr Tonge Nyama pia alileta vurugu kweli kweli, ngoma ikashushwa huko kwenye mitandao ya kijamii na nini. Mambo hayo yalitokea, lakini sasa hivi ana ngoma nyingine inaitwa Somebody, ni track ambayo imetoka. Hii ni ngoma ya pamoja ya Nandy pamoja na Marioo. So kila mtu hapa ana umiliki wa ngoma kwa sababu hii ni ngoma pamoja, na ukiangalia tangu imetoka audio yake haijafanya vizuri sana, hivyo tusubiri labda tuone video itakuwaje, lakini ni ngoma ya pamoja kati ya Marioo pamoja na Nandy, Nandy pamoja na Marioo. Maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.